Rafiki yangu na pia yeye professional ni mwalimu wa chuo, lakini mchungaji wa kanisa mara pamoja. Mhubiri mzuri, na nampenda sana, ni kijana ambaye anajituma. Ni msukuma mwenzangu Kabuta. Amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Na wote tuseme amen. Na wote tuseme amen. Hebu mpe tu Yesu makofi tena mazuri mazuri mazuri. Jamani, nawasalimu wote katika jina la Yesu. Ninaomba nisaidie kumpa mkono jirani, mwambie Kabuta anakusalimia. Wa kushoto na wa kulia mwambie Kabuta anakusalimia. Mwingine mwambie Kabuta anakusalimia tena. Alafu mwambie how are you, how are you, how are you, how are you, how are you. Mwingine mwambie bonjour, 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 bonjour. Anasemaje? Anasema yuko salama. Wangapi wanayo amani asubuhi ya leo tena? Najisikia vizuri kuwaona tena asubuhi njema. Mimi naitwa Kabuta kama ambavyo amenitambulisha baba mwangalizi. Mke wangu anaitwa Loveness. Bwana ametupa watoto Brighton, Michelle pamoja na Karen. Tunamtukuza Bwana kwa yote haya. Ni mara nyingine tena leo nimekuja kwenu. Namshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii adhimu sana kufika mahali hapa. Sichukulii kama nilistahili, bali naona ni upendeleo wa kimungu kuabudu pamoja na nyie. Nakushukuru baba mwangalizi pamoja na mama na baraza zuri la wazee kuanzia mzee kiongozi. Hongereni kwa kazi njema. Asanteni pia kwa kunialika niabudu pamoja na nyie tena. Wakati ukaa mnaimba hapa, nikaa na tafakari nasema hawa watu wa Samaria hawa, usipokuwa makini unaweza kujikuta umeandika barua ya kuomba kuwa mshirika humu ndani. Yaani usipokuwa makini Samaria, hebu tujipigie makofi kwa uimbaji mzuri. Yaani inua, piga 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 piga, sema amina. Jamani, mnaimba vizuri, Yesu awabariki. Mnafanya vizuri, Yesu awakumbuke. Ningekuwa na uwezo siku tungefika mbinguni. Kama nilivyosema, ningewajengea sanamu ya kuwaenzi pale mlangoni. Lakini sasa sina uwezo huu. Namwomba tu Bwana akupe neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Endelea kumwamini Bwana, songa mbele. Samaria mpo vizuri, Yesu awatunze tena. Wiki iliyopita nilikuwa na nyie kwenye kutangaza uchumba, kutangaza ndoa, tangazo letu lile la ndoa. Ninaamini na leo linatangazwa tena ili tule ubwabwa wale jamaa. Tarehe ngapi? Tarehe 6. Muulize jirani, umetoa mchango lakini? Muulize, umemwezesha jamaa lakini? Anasemaje? Ameshatuwezesha. Fanya hivyo, tushikamane tuwe wamoja jamani, amina. Sasa tunaenda kwenye neno kwa dakika hizi 40 au 35. Niombe kama una sababu ya kutoka toka nje utulie. Na shemasi wangu, kama kuna mtu yoyote huko nje anaota jua na hana sababu sana, mwambie Kabuta na kuomba tuumege mkate wa uzima pamoja. Kwa hiyo kama hauna sababu, haupiki, haunyonyeshi, hausikii kizunguzungu, lakini hata kama unasikia kizunguzungu tutakuombea. Kama una sababu inayokufanya kuwepo nje, wewe unayenisikia, maadamu umekuja ibadani, njoo pamoja tuabudu. Kichwa cha ujumbe asubuhi ya leo, namna ya kuvivuka vikwazo. Namna ya kuvivuka vikwazo. Namna ya kuvivuka vikwazo. Namna ya kuvivuka vikwazo. Ningefurahi ukiandika kichwa cha ujumbe hicho vizuri. Andika tu vizuri kabisa. Namna ya kuvivuka vikwazo. Andiko letu ni Joshua sura ya 3 na sura ya 4. Sura hizo mbili, Yoshua sura ya 3 na sura ya 4. Ndiyo maandiko yetu asubuhi na mchana wa leo. Namna ya kuvivuka vikwazo. Yoshua sura ya 3 na sura ya 4 ndiyo maandiko yetu tutakayo yaangalia. Basi naomba ufungue kitabu chako kizuri cha uzima, Yaani neno la Bwana. Joshua sura ya 3 na sura ya 4. Nitafurahi ukitoa Biblia yako taratibu kwenye mkoba, alafu tukaisoma kwa pamoja. Andiko letu ni moja tu siku ya leo, kwa maana sura hizo tu basi, na yawezekana nisizisome zote, lakini wewe ukienda nyumbani kasome. Niliwaambia Jumapili iliyopita tunazo aina kama 3 hadi 5 za jumbe. Mimi ni mdau sana wa aina ya ujumbe unaoitwa expository sermon, yaani ujumbe wa kifungu cha maandiko. Unasoma hicho kifungu, kichwa cha ujumbe kinatoka hapo, pointi zako zote zinatoka hapo baada ya kukielewa kile kisa. Mimi aina yangu kubwa ya kuhubiri ni hiyo, tofauti na ule ujumbe wa mada unachukua huku na huku na huku. Hapana, mimi napenda nikae mahali pamoja ili Wakristo waifahamu Biblia kinagaubaga. Lakini pia haina maana kwamba zile aina nyingine za jumbe sio sawa, hapana. Pia zile zina wakati wake, zina majira yake, lakini mimi navutiwa zaidi na aina hii kwa sababu naona kama itakusaidia zaidi kuelewa kifungu cha maandiko ulichokisoma na ukakaa hapo. Umeshafungua tayari? Joshua sura ya ngapi? Sijakusikia kule nyuma. Joshua sura ya ngapi? Ya 3 mpaka ya ngapi? Kwa hiyo andika Joshua 3-4. Sijasema mistari, maanake mistari yote ya hizo sura ndio mistari ambayo tunaitafakari asubuhi ya leo. Na kichwa cha ujumbe, namna ya kuvivuka vikwazo. Ukiwa unahubiri popote pale, chonde chonde, kichwa chako cha ujumbe, naomba wangapi humu ndani ni wainjilisti? Wiki ijayo ni wiki ya Injili. Wainjilisti, walimu, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote ambao mara nyingi watu wanahubiri, pungeni mkono namna hii. Aha, mbona leo unakaa na huduma yako? Nyosha mkono hivi. Ninaomba tu hakikisha kichwa chako cha ujumbe kisiwe kirefu, ikiwezekana kisizidi maneno mangapi, ili hata mtoto wa darasa la 3C au la 7B akirudi nyumbani akiulizwa umejifunza nini, aweze kueleza vizuri. Sema tena amen. Kwa hiyo mimi nimekupa kichwa cha maneno manne tu, namna ya kuvivuka vikwazo, na kichwa cha ujumbe kiwe kinahusiana na andiko husika, lakini pia kiwe kinahusiana na somo husika, na kiwe kinatia moyo pia. Haleluya! Usiseme kichwa cha ujumbe kirefu kupitiliza mpaka tukashinda kukikariri. Viongozi wote kama mnanisikia semeni amina. Viongozi wote na wahubiri kama mnanisikia semeni amina tena. Sio unaweka kichwa cha ujumbe damu ya Yesu, andiko nalolisoma toba, maelezo unayoyatoa zaka, mifano unayoitoa ibada, hitimisho tumshukuru Bwana. Tikisa jirani, mwambie acha hizo mwanangu wewe. Mtikise tu kwa uzuri, mwambie acha hizo mwanangu wewe. Mwambie flow vizuri tafadhali. Kama umenisikia mpaka kule nyuma sema amen. Haya, twende kwenye Joshua sura ya 3. Inaanza na neno gani pale? Nitakuwa nasoma alafu kuna mahali nasimama ninatoa mafafanuzi kidogo. Dakika zangu ni zile zile. Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Hebu wote tuseme sanduku la Bwana. Sema sanduku la agano. Sema sanduku la ushuhuda. Sema sanduku la ushahidi. Sema sanduku la agano la Bwana. Vyovyote vile nitakavyoliita inamaanisha kitu hicho hicho kimoja. Kwa hiyo nikisema sanduku la Bwana ni sawa, nikisema sanduku la Jehova ni sawa, nikisema sanduku la agano la Bwana ni sawa, nikisema sanduku la ushuhuda ni sawa, Nikisema sanduku la ushahidi ni sawa. Yote hayo ni majina ya kibiblia yanayozungumzia kitu hicho hicho kimoja. Tunaenda mstari wa ngapi? Wa 4. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hawa watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na nani? Nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika. Mstari wa ngapi tunaenda? Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikia maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu. Wa kwanza ni nani jamani? Alafu na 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 mstari wa 11, naomba tusome kwa pamoja. Zingatia alama za uandishi kwenye Biblia yako. 1, 2, 3. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila la Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Mstari wa 16 tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Aha. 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 Mji ule ulio karibu na Sarethani na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili. Mstari wa ngapi tunaenda? Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka, likaisha kuvuka. Sura ya 4, sura ya 4, ninaomba ukasome mwenyewe, ila kuna mstari naomba pale nikasome na wewe. Kuna mstari naomba nikasome na wewe. Mstari wa 4, sura 4 mstari wa 4. Weka isome sura yote. Mstari wa 4 mimi naomba nianzie pale. Basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliyekuwa amewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza nyinyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Ndipo mtakapoambia, ni kwa sababu maji ya Yordani Yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana hapo lilipovuka Yordani, na hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli. Hebu inua mkono wako juu, sema nipo tayari kupokea nguvu mpya siku ya leo ili kuyatimiliza malengo yangu ya mwaka huu na kusudi langu nililolipata kwa Bwana, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Naomba kama unaweza, Biblia yako ina kamba, weka kamba hapo kwenye Joshua sura ya 3 na sura ya 4. Mabibi na mabwana, kwa nusu saa sasa nilete tafakari rahisi sana kwenu juu ya kisa hiki ambacho nimekisoma. Nimesoma Joshua sura ya 3 na sura ya 4, na kitabu cha Joshua ni kitabu nyeti sana chenye sura kama 24, na mimi nakipenda sana. Ni kitabu ambacho kwa mwaka huu kwetu sisi pale kanisani kwangu tumekitem kama kitabu cha kuanzia mwaka na kitabu cha kufungia mwaka. Sisi wachungaji kila mwaka huwa tuna kauli mbiu za mwaka zinazotuvusha katika mwaka ule. Mwaka wetu huu sisi tuliuita mwaka wa mambo makubwa kwa kuwajibika. Tunaamini ya kwamba Mungu atatutendea mambo makubwa, lakini sio kwa kulala, mpaka tufanye nini jamani? Tuwajibike. Na Mungu ile Disemba akanipa kitabu hiki cha Joshua, na mimi kwa dakika nilizo nazo naomba nikumegee sura ya 3 na ya 4 ya kitabu hiki kizuri, kitabu cha mapambano, kitabu cha ushindi, kitabu cha historia, kati ya vitabu 12 vya historia Agano la Kale. Kama uko tayari sema tena amen. Hebu chukua daftari lako, andika hivi. Kitabu cha Joshua kimegawanyika katika sehemu kubwa 4. Naomba uandike kila moja. Andika tu ukiwa umetulizana. Kitabu cha Joshua kimegawanyika katika sehemu kubwa 4. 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 Sehemu ya kwanza, namba moja kubwa ya Kirumi. Sehemu ya kwanza, Joshua 1 mpaka 5. Joshua sura ya kwanza mpaka ya 5. Joshua sura ya kwanza mpaka ya 5 ndiyo sehemu ya kwanza. Nayo inahusu nini? Weka sawa sawa. Namba moja umeandika Joshua 1 mpaka 5, eh? Sawa sawa, kuitwa kwa Joshua, kuitwa kwa Joshua, kuitwa kwa Joshua na matayarisho ya kuingia Kanaani. Kuitwa kwa Joshua na matayarisho ya kuingia Kanaani. Kwa hiyo Joshua sura ya kwanza mpaka sura ya 5 inazungumzia jinsi ambavyo Joshua anaitwa kwa mbadala wa Musa, lakini pia wanaanza maandalizi nyeti ya kuingia katika ile nchi ya Kanaani. Naomba unifuate vizuri bila kujifunza systematic theology, teolojia ya mpangilio namna hii, Biblia kwako itakuwa ngumu. Hatunapokula chungwa, hatulili chungwa randomly, tunamega vipande vipande. Inarahisisha kula chungwa kwa uzuri, kula chungwa kwa ustaarabu, kula chungwa kwa kulifurahia. Unapokula mkate wako mkubwa, tunaukata katika slesi slesi, inarahisisha kula kwa uzuri ule mkate, lakini kwa kuufurahia. Kitabu cha Joshua kina sura 24. Tukienda tu tukasoma bila uangalifu, tusielewe tumesoma chini ya kipengele gani na fungu gani, hatutakielewa. Kwa hiyo elewa migawanyiko yake hii minne, wala sio kwa ajili ya wachungaji tu, bali ni kwa ajili ya wewe unayenisikiliza. Kama Kama unanielewa sema amina tena. Amina yako imefifia, sema tena amina. Nimesema imegawanyika katika sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ni sura ya ngapi mpaka ya ngapi? Joshua 1 mpaka humo ndani ukisoma utakuta mambo mengi, lakini makubwa ni Joshua anaitwa na Mungu kuwa mbadala wa Musa, halafu wanaanza matayarisho ya kuikabili ile nchi ya Kanaani ili waichukue ikawe nchi yao. Kama unanielewa sema tena amina. Ningekuwa na muda, hii usiandike, ningekuwa na muda ningekwambia sura ya kwanza Musa anafariki. Baada ya hapo Joshua anainuliwa, anaambiwa na Bwana, ukawe hodari na moyo wa ushujaa, songa mbele. Sura ya pili wanaanza maandalizi ya kuivuka Yordani. Sura ya tatu na ya nne wanaivuka Yordani. Sura ya tano wanafanya agano jipya na Bwana. Lakini mimi tu kwa pamoja niseme mgawanyiko wa kwanza, sura ya kwanza mpaka ya tano, Joshua anaitwa, kisha wanaanza maandalizi ya kuikabili nchi yao ya ahadi. Wangapi wanazo ahadi mbele za Bwana za baraka tele? Waseme amina tena. Nasema Bwana akakubariki wewe unanisikiliza. Bwana akakubariki tena. Bwana akakubariki. Namba mbili. Baada ya kuangalia mgawanyiko wa kwanza, namba mbili ni Joshua 6 mpaka 13. Chapter number 6 to 13. 6 mpaka 13. Joshua 6 mpaka 13 inahusu nini? Mapambano makali ya kuiteka nchi ya ahadi. Mapambano makali ya kuiteka nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Andika tu vizuri kila mmoja. Mwingine anasema huyu baba leo sijui ameturudisha kindagate. Wala usiogope mwanangu. Wewe andika vizuri. Unavyoandika kuna mahali wewe utaitwa wakati mwingine kwenda kuhubiri au kujifunza au kuyanena haya maneno. Huwezi jua. Jamani, amina. Joshua sura ya ngapi? 6 mpaka ngapi? Na hiyo inahusu nini? Mapambano makali ya kuiteka nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi, yaani Kanaani. Wanaanza mapambano sura 6 mpaka ya 13. Na unapoanza sura ya 6 ndio unakuta Yeriko imeanguka. Mwinjishaji hapa akasema zile kelele za shangwe, anazungumzia pale Joshua sura ya 6. Jamani, mapambano pale yalikuwa makali. Joshua anaongoza mapambano, hawa watu wanaenda wanaitandika Yeriko. Sura ya 6 yote Yeriko inateremka chini. Sura ya 7 wanaanza kuikabili nchi nyingine inaitwa Ai. Wanaenda Ai, wanajichanganya pale, wanakutana na adui, wanawapiga kwa sababu ya damu ya mtu mmoja anaitwa Akani. Kisha wanaamua kumtoa sadaka Akani, wanamteketeza na kufuta kumbukumbu yake, ndio wanaibuka tena kidedea, wanaendelea na mapambano. Kwa hiyo kwa kifupi, sura ya 6 mpaka sura ya 13 mapambano. Hebu sema mapambano. Wangapi wako tayari kwa mapambano asubuhi na mchana wa leo? Waseme amina. Tikisa jirani, mwambie komaa mwanangu. Tikisa mwingine, mwambie hii dunia ni ya watu wa mapambano. Tikisa mwingine, mwambie hapana kuwa legelege kwa jina la Yesu. Tikisa mwingine, mwambie hakuna kulialia hapa kwa jina la Yesu. Tikisa mwingine, mwambie Kanaani utaingia, lakini mapambano kwanza. Kama uko tayari kwa mapambano, hebu sema tena amina. Yaani hiyo amina ya jirani yako anaonyesha anataka kufika Kanaani kimiujiza. Mwangalie jirani, mwambie halo rafiki. Mwambie kabla ya kuingia Kanaani kuna mapambano. Mwambie kabla ya mafanikio, mwambie kuna kashughuli. Alafu muulize how are you, how are you, how are you? Sura ya ngapi hiyo? Wewe nenda kaangalia Yeriko inaenda chini, sura ya 6 mpaka 13. Sura ya 7 wanaenda wanaotewa na wao, wanarudi wanajipanga tena, wanaanza kuangalia nani mchawi, wanamkuta Akani katikati yao, wanammaliza, ndio wanaibuka tena. Sura ya 6 hadi Ya 13 inaonyesha kupigwa na kupiga kwao, wanashinda na wanashindwa, lakini hawakati tamaa. Watoto wa Mungu, tukiwa tunaendea ndoto zetu, mafanikio yetu, ajenda zetu, hakunaga kitu kinaitwa kukata tamaa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kukata tamaa ni marufuku. Hebu sema kwa nguvu, ni marufuku. Fanya hivi, jipige hivi nafsi yako, sema ni marufuku kukata tamaa. Haleluya! Yaani wewe nikikuangalia wewe mwaka huu unaenda kutoboa kwa kishindo kwa jina la Yesu. Maana ulichokisema unakimaanisha. Mwaka huu penda wasipende, watatuona ng'ambo ya pili. Sema amina tena. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, sura ya 13 hadi 22, sura ya 13 hadi 22, sura ya 13 hadi 22, kugawana urithi wa nchi ya ahadi miongoni mwa wana wa Israeli. Kugawana urithi wa nchi ya ahadi, sura ya 13 hadi 22, kugawana kwa urithi wa nchi ya ahadi miongoni mwa wana wa Israeli. Kugawana kwa urithi wa nchi ya ahadi miongoni mwa wana wa Israeli. Tayari wameshapigana, tayari wameshaingia Kanaani, tayari wanayo nchi mikononi mwao, wamefika kule taifa la Israeli na makabila 12. Sasa wanaanza kujiuliza, ehe, nyie Yuda mtakaa wapi? Nyie Benjamini mtakaa wapi? Kabila fulani mtakaa wapi? Wasambaa mtakaa wapi? Wapare mtakaa wapi? Joshua kama kiongozi wao anaanza kufanya distribution of the land, kwamba nyie hii ndiyo fao lenu, nyie hii ndiyo fungu lenu. Wakaanza kugawana. Kisha mwisho sasa, namba nne, namba nne, namba nne, mwisho namba nne, namba nne ni Joshua 23 mpaka 24. Joshua 23 mpaka 24. Joshua 23 mpaka 24. Hapo tunajifunza mambo gani? Joshua 23 mpaka 24 ni hotuba za mwisho za Joshua na kifo chake. Hotuba za mwisho za Joshua na kifo chake. Andika vizuri. The farewell speech of Joshua and his death. Hotuba za mwisho za Joshua na kifo chake. Hotuba za mwisho za Joshua na kifo chake. Haya. Hebu muulize jirani amegawanya hicho kitabu cha Joshua. Ndio nimemaliza hapo. Amegawanya, amepata mafungu mangapi? Joshua imegawanyika katika mafungu makubwa mangapi? Zungumza na jirani kidogo, zungumza naye tuambie, muulize wewe umepata mafungu mangapi? Akuonyeshe na wewe umuonyeshe. Si jirani yako kama umjui jina, muulize unaita nani mwaya na wewe? Amepata mafungu mangapi? La kwanza ni sura ngapi mpaka ya ngapi? Inahusu nini? Kuitwa kwa Joshua na maandalizi au matayarisho ya kuikabili wapi? Haya, jambo la pili kwenye kitabu cha Joshua ni sura ngapi mpaka ya ngapi? Ngapi hadi ngapi? 6 mpaka 10 na hapo ni mapambano makali ya kuiteka nchi ya Kanaani. Shughuli iko hapo. Haya, walipopambana tunaingia kwenye mgawanyiko wa tatu. Mgawanyiko wa tatu unasemaje? Ni sura ngapi mpaka ya ngapi? 13 mpaka 22. Hapo tunajifunza nini? Walishaiteka nchi, sasa wanaanza kugawana. They are sharing the national cake. Nyie chukueni hapa, nyie chukueni hapa, nyie chukueni hapa, kila mmoja anagaiwa. Halafu tunakuja kukuta fungu la nne ni sura ya ngapi mpaka ya ngapi? 23 mpaka 20 na humo ndani kuna vitu gani? Hotuba za Yoshua kwa viongozi na kwa raia. Alafu Yoshua anafanya nini? Anakufa na kuzikwa. Hivi mpaka hapo hujaelewa kitabu cha Joshua? Mpe jirani mkono, mwambie baadaye nitakupa cheti chako. Mpe jirani mkono, mwambie baadaye unifuate kwa ajili ya cheti cha Bible School.
Si ndio tumemaliza sasa? Maangalizi, baadaye tugawe vyeti vya Bible School. Diploma in Bible Theology. Hallelujah. Hebu punga mkono mpaka kule nyuma tena. Sasa mimi na wewe leo tumesoma kifungu gani? Andiko letu tulilosoma ni sura ya ngapi? Ya 3 na ya, niambieni inaangukia wapi? Tumesha kugawanya kitabu, angalia hapo sura ya 3 na ya 4. Wewe mama nani hii wewe inaangukia wapi? Yaani kwenye hiyo sura ya 3 na ya 4 imeangukia kwenye kifungu kinachohusu nini? Kuitwa kwa Joshua na sasa mpaka hapo ukiwa unasoma hiyo unajua okay, kama ilikuwa ni kuitwa kwa Joshua na matayarisho ya kuingia Kanaani, kwa hiyo hapa itakuwa ni harakati za matayarisho, ila Kanaani hawajaiweka wapi? Mkononi. Jamani, Biblia si rahisi sana. Sema amina tena, sema amina tena. Unajua nimekuja kugundua kuna nyimbo zingine tunaziimba hatuzielewaki. Sijui kama baba mwangalizi ule wimbo huko huko. Kuna wimbo mmoja tunasemaga, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua wewe leo utamtumikia. Iko kwenye Joshua sura ya 24 mwishoni. Mwishoni. Kimsingi Joshua anaposema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, chagueni nyinyi mtamtumikia nani? Ile ni kauli ya kiongozi aliyefeli. Yaani ni kauli ambayo haihitajiki kuigwa hata kidogo. Kwa lugha nyingine, Musa alimwandaa Joshua, Eliya alimwandaa Elisha, Paulo aliwaandaa kina Timotheo, kina Marko, kina Luka na kadhalika. Yesu akawaandaa mitume. Kwa hiyo Joshua aliandaliwa na Musa. Wakati na yeye anaongoza, alipaswa kuandaa kiongozi ambaye ange take over baada ya yeye kuondoka. Sasa ameongoza katika ujana wake, taifa likaenda vizuri. Akaongoza katika ubaba wake, taifa likaenda vizuri. Anapokuja kushtuka, uzee unaingia na mauti inamkabili, anaona taifa linayumba, halijakaa sawasawa. Anawaita wana wa Israeli, anawaambia halo, chagueni leo moja, aidha mnamtumikia Mungu au mnamtumikia. Alafu anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Ni kauli ya kuonyesha msimamo. Lakini Joshua, hawa watu mpaka wanashindwa kukaa kwenye laini. Joshua ulikuwa wapi? Halafu Joshua alishindwa kuandaa mrithi mzuri, yeye aliandaliwa na Musa. Hivi unaelewa, baada ya Joshua kufariki taifa lile alikuwa na kiongozi yote strong. Ndiyo maana tuna kitabu cha Waamuzi, tunaona kuanguka na kuinuka kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo naomba elewa ya kwamba tusifuate kauli ambazo wakati mwingine hatuzielewi. Kama unanielewa, punga mkono na mimi sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Sura ya 3 na ya 4. Sura ya 3 na ya 4. Andika hapo chini, weka kama mkuki fulani au desha. Andika Joshua 3 na 4 inahusu wana wa Israeli wakivuka mto Yordani. Andika tu, weka mkuki hapo chini tu. Andika Joshua 3 na 4 inawaonesha wana wa Israeli wakivuka mto Yordani kuelekea Kanaani. Joshua sura ya 3 na ya 4 inaonyesha wana wa Israeli wakivuka mto Yordani kuelekea nchi ya Kanaani. Na hapo ndipo ambapo nitatoa pointi 4 mchana wa leo. Hawa watu wameahidiwa nchi mbele yao, nchi yenye asali, nchi yenye maziwa, nchi yenye rutuba, nchi yenye hali ya hewa nzuri. Wanapoianza safari kutoka Misri, wanaondoka wakiwa na Musa, wanasafiri pale jangwani miaka 40. Shauku yao wafike kwenye ile nchi ya ahadi. Musa kiongozi wao anawaongoza, Joshua msaidizi wa Musa anawaongoza. Kwa hiyo safari yao ilikuwa ina destiny mbele, destination yao, mwelekeo wao, hatima yao, wafike kwenye nchi ya.
Na ile nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani ilikuwa na nini? Moja, imejaa nini? Nijue kama Samaria mnasoma Biblia. Moja, mbili, tatu, rutuba, hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo wametoka mahali wanaenda mahali. Muulize jirani, wewe kuna mahali unaenda rafiki? Mtikise kidogo, muulize kuna mahali unaenda? Muulize vipi unazo ndoto wewe? Muulize vipi unayo maono wewe? Muulize kwenye dari yako umeandika nini? Dari yako ya maono na malengo yako. Muulize una nini humo ndani? Unamkuta Mpentekoste, unamwambia vipi dari yako imetimia? Anasema dari. Namuuliza vipi kwenye dari yako umeandika? Anasema mimi sijaandika chochote. Kwa hiyo Januari mpaka Disemba hana malengo. Wangapi tumeandika malengo ya mwaka huu kwenye kitabu fulani? Yaani uwe mkweli kabisa. Mwingine baba mwangalizi anasema mchungaji, mimi namwamini Bwana atanitokea. Bwana hawezi kukutokea katika hewa. Lazima uwe na mikakati. Na mikakati yako lengo lake ni kutimiza ndoto ulizonazo. Una ndoto gani mwaka huu? Kukamilisha hiyo degree, kukamilisha hiyo masters, au kuanza PhD, au na mpango wa kuoa mwaka huu, au kuolewa mwaka huu, au na mpango gani wa kiuchumi mwaka huu? Hebu muulize wewe una mpango gani wewe? Mtikise na huyo aliyezubaa, muulize wewe una mpango gani wewe? Tikisa na huyo aliyezubaa, muulize wewe una dira gani wewe? Anasemaje? Haya, jambo la kwanza, anao mpango au hana? Haya, tunataka tutathmini mpango alionao ni mkubwa au ni mdogo. Hebu muulize jirani, unauonaje, mkubwa, mdogo au saizi ya kati? Mwingine pale anasema mchungaji, sisi tunaongozwa na Roho. Kwa hiyo kama tunaongozwa na Roho, Bwana anajua. Akiamua kunipa gari mwaka huu anipe, kama hataki aache, injili yake ilale. Jamani, tuwe na maono, tuwe na ndoto. Pasipo maono watu hufanya nini? Wote wanashindwa kujizuia. Mtu ambaye hana malengo, mwaka huu kama una malengo ya kununua kiwanja, hivi utavaa kila nguo? Utavaa kila kiatu? Utashusha kila wigi unaloliona? Shusha lile, shusha nipe lile lile. Yaani wewe muuzaji leta na ile na ile. Utashusha kila kitu. Una discipline ya fedha kwa kuwa una malengo ya kutimia mwaka huu. Wakati mwingine unaweza hata ukala mlo mmoja au miwili kwa sababu una jambo nataka ulitimize. Jamani amina. Jamani amina. Nikasikia kichekesho fulani, wapendwa wawili walienda kwenye maombi kwenye kambi ya kuzalia kwamba Bwana awatokee. Bwana awatokee. Mpendwa mmoja akala, naomba Bwana nitokee. Sasa naomba kwa nguvu. Alafu anaoyaomba sasa. Unajua alikuwa anaomba nini? Walikuwa wawili kwenye kanisa kama hili. Bwana nitokee. Yaani ukinijalia 75,000 tu, mimi malengo yangu yametimia mwaka huu. Bwana nitokee 75,000 nikiipata malengo yangu yatatimia. Na anaomba paka narukaruka namna hii. Sasa kuna lijamaa liko pale pembeni na lenye linaomba, Bwana tazama yale mambo kwenye dari yangu, Bwana nijalie yakatimie, niinulie watu, nipe connection sahihi, Bwana nipe mambo ya kueleweka, new business ideas. Jamaa na shauti kule, Bwana 75,000. Lile jamaa linaloomba pale lenye mambo makubwa likamfuata yule jamaa, likampiga bega yake. Jamaa akageuka namna yule 75,000. Mwangalie jirani, mwambie 75,000. Alipogeuka namna hii akamtuliza hivi, alafu akafungua wallet, akamhesabia 75,000, akamwambia acha kelele, wahi nyumbani, Bwana amekujibu, acha wanaume tuendelee kuomba hapa. Mtikise jirani, muulize una mambo gani, una maono gani wewe? Mtikise tena kwa nguvu, muulize una maono gani wewe? Wanaume wanahoja mbele za Bwana, unapiga kelele za 75,000 mwaka mzima. Basi Bwana amekuona, nenda wahi nyumbani, alafu acha wanaume twende mbele za Bwana. Sio kwamba naidharau 75,000. Point yangu hapo.
Unaenda na nini ndani ya mwaka na mwaka unavyoendelea? Malengo gani umejiwekea? Ujumbe wangu, namna ya kuvuka vikwazo vinavyokuzuia kufikia malengo yako. Una ndoto gani ulizo nazo? Nitavivukaje vizuizi vinavyonizuia? Nitaviachaje ili nifike kwenye hatima yangu? Haleluya. Namba moja, namba moja. Na pointi nne tu. Namba moja. Maandiko haya yanatuambia kisa cha Joshua ambaye ni mrithi wa Musa. Musa amekwisha fariki tayari. Joshua yuko pale, ndio kiongozi, analo taifa la Israeli. Wanaenda kwenye nchi ya Kanaani, wamemaliza kumwombolezea Musa tayari, Mungu amemzika Musa. Sasa wanaianza safari ya kwenda Kanaani. Wanaponyanyua mguu namna hii, wanakutana na mto mbele yao unaitwa mto Yordani. Umefurika, umejaa, unao maji ya kutosha, hawana namna ya kuvuka mbele. Kanaani wanataka kwenda, lakini mto uko mbele yao. Asali wanaitaka, lakini mto uko mbele yao. Wanataka maziwa ya ile nchi, lakini kuna bahari, kuna ziwa, kuna matatizo yamesimama mbele yao. Wangapi wanayo malengo yao asubuhi na mchana wa leo? Nataka nikwambie, kama Bwana aishivyo, hautaangusha hata moja, yote yatatimia. Hebu inua mkono juu, sema katika jina la Yesu. Wewe inua kwa ujasiri na imani, sema katika jina la Yesu. Bado hujaonyesha ujasiri na imani, sema katika jina la Yesu. Malengo yangu yote niliyo nayo hayataanguka chini. Sema yote, sema yote lazima yatimie. Shetani apende asipende. Halafu vigelegele na makofi na shangwe. Haleluya. Una malengo ndio, malengo yako lazima atakutana na changamoto. Changamoto hazijawahi kukosekana. Wengine wanadhani kuokoka ndio kwamba hutakutana na changamoto. Walikudanganya rafiki. Na kama alikwambia njoo kwa Yesu tambarare, walikuwa wanataka tutoke kule uingie. Yesu umeshafika. Sasa wachungaji tunakwambia kwa Yesu, kwenye imani, duniani tunayo dhiki, jipeni. Angalia jirani, muulize vipi utatoka utabaki? Muulize vipi utatoka utabaki? Haleluya. Haleluya. Najua mimi wakati fulani nilipoamua kusimama kama mtu wa imani, nilipoamua kusimama nikiwa mtoto mdogo mwanafunzi, nikasema mimi sitaki wokovu wa wazazi, nataka kujisimamia mwenyewe. Nakumbuka nilikuwa kwenye mkoa mmoja wa Lindi, wazazi wangu walinitoa Manyara, kanitoa Arusha, kanitoa Kilimanjaro, kanitoa kote, wakanipeleka shule ya Lindi mbali, siku tatu nasafiri, unaenda shule. Katika wakati ule nikakutanaga na kajaribu kadogo ka utoto, nikafika mahali nikasema sasa mimi leo naacha wokovu. Yaani nilijiambia kabisa namna hiyo, leo naacha wokovu. Wakati nimekaa nawaza, nikakumbuka kisa cha mtu mmoja ambacho naomba nisikieleze, halafu likanijia andiko Wakorintho wa kwanza 3:16, likanijia, nikaenda nikalisoma lile andiko. Au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu. Imagine umefika mahali you are almost giving up, yaani unataka uachane na mambo ya wokovu, alafu ndio andiko hilo linakuja, utasubutu kunyanyua mguu? Nikasema Mungu nitie nguvu kusonga mbele, na utoto wangu sikurudi nyuma mpaka na leo. Kwa nini msinipigie makofi sasa? Joshua na wana wa Israeli wanaenda Kanaani, kuna mto Yordan katikati yao, wanataka kuvuka, hawana mashua, hawana boti, hawana helikopta, ila Mungu anawaambia songeni, songeni. Namna ya kuvuka kizuizi utakachokutana nacho kwenye maono yako na ndoto zako. Namba moja, tanguliza sanduku la Bwana Mbele. Kila mmoja andika hiyo, tanguliza sanduku la Bwana mbele. Point number 1, andika tanguliza sanduku la Bwana mbele. Tanguliza sanduku la Bwana mbele. Wanaume tutangulize sanduku la Bwana mbele. Wanawake tutangulize sanduku la Bwana mbele. Wamama tutangulize sanduku la Bwana mbele. Wakaka tutangulize sanduku la Bwana mbele. Jambo la kwanza, tanguliza sanduku la Bwana mbele.
Yeah. Naomba watu wote muangalie hiki kitu hapo. Sanduku la Bwana ni nini? Sanduku la Bwana ni boksi lililokuwa linafanania ukubwa kama huu hapa. Ili boksi mnaliona hili hapa. Ni boksi kama hili. Wakati wana wa Israeli wanatoka kwenye nchi ya Misri wanaenda Kanaani,
wakafika mahali Mungu akasimama akamwambia Musa, nisikilize. Musa akasema nakusikiliza. Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na nyie. Musa akasema tutahakiki vipi uwepo wako katikati yetu? Mungu akamwambia Musa, chukueni watu, tengenezeni sanduku nitakalowaambia. Nafupisha tu story. Wakatengeneza sanduku, wakaweka ukubwa hivi, upana, urefu namna hii, wakalisiliba lile sanduku kwa dhahabu, dhahabu safi. Ukubwa wa sanduku lile ni kama haya maboksi mawili mnayoyaona hapa, aidha hili au hili, sanduku la mstatili la mbao. Walipolitengeneza lile sanduku wakalisiliba kwa dhahabu, halafu wakaliwekea matoleo ya mkono, wakawa wanashika watu wanne, moja upande huu, moja upande huu, moja upande huu, moja upande huu. Kwa hiyo wanabeba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sanduku la dhahabu, mbao, lakini dhahabu kwa juu. Ndani yake wakaweka nini? Fimbo ya Haruni ile iliyochipua maua. Wakaweka nini? Mana. Wakaweka nini? Amri 10 za Mungu. Sanduku lile likaitwa sanduku la agano au sanduku la Bwana au sanduku la Jehova au sanduku la ushuhuda. Halafu Mungu akawaambia, mimi nitakuwa na nyie kupitia sanduku hilo. Kwa hiyo bebeni sanduku hilo, kaeni na sanduku hilo. Mnapokuwa na sanduku likiwa pembeni yenu, maana yake mimi Mungu niko pamoja na.
Hebu inua mkono, sema sanduku la agano liwe maishani mwangu. Sema sanduku la agano
liwe maishani mwangu. Sema tena amina.
Mungu anawaambia bebeni hilo sanduku, na wana wa Israeli wakalifahamu lile sanduku,
wakaanza kulibeba. Wakikaa nalo wanasema Jehova yuko katikati yetu. Wakienda kwenye vita wanaenda na sanduku, wanalitanguliza sanduku mbele yao. Wakiwa mahali fulani wanakaa nalo. Popote sanduku lilipokaa walikuwa wanabarikiwa. Popote sanduku lilipokaa walikuwa wanashinda. Popote sanduku lilipokuwa nao walikuwa wanaona kububujika na ushindi pamoja nao. Jambo hili linatufundisha nini kwetu? Sanduku la agano si sawasawa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Naomba andika hicho kitu. Sanduku la agano ni sawasawa na uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwamini. Kwa hiyo tunaposema tanguliza sanduku la agano mbele yako, maana yake Jehova aende mbele yako, Bwana aende mbele yako, yani Mungu aende mbele yako. Maana Bwana akienda mbele yako hakuna kitakachokuzuia. Sijajua wangapi wako tayari kwenda na Bwana mchana wa leo. Wapunge mikono yao namna hii, waseme amina tena. Sema amina tena kama uko tayari. Sema amina tena kama uko tayari. Bwana akatembee na wewe. Haleluya. Uwepo wa Bwana ukiwa na wewe maishani mwako, nataka nikwambie Mungu atakutetea katika kila changamoto. Wana wa Israeli wanaambiwa nendeni, kuna nini mbele? Wanasema tunaona mto. Mto gani? Mto Yordani.
Mungu anamwambia Joshua, namna ya kuvuka hapa mwanangu, hamtavuka. Sanduku la agano lipo. Anasema hebu sema sanduku la agano. Sema tena sanduku la agano. Wanaambia chukueni sanduku, wanalichukua. Watu wote wanaambiwa rudi nyuma, wanarudi nyuma. Makuhani wanaambiwa beba sanduku, wanalibeba. Wanaambiwa tangulia mbele. Wanafika pale kwenye mto, wale makuhani waliobeba sanduku wanaambiwa kanyageni hayo maji. Ile wanakanyaga maji namna hii,
Maji yanajitenga kushoto na kulia kwa sababu ya lile sanduku alilolibeba.
Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Changamoto yoyote unayokutana nayo kule nyuma, kama mnanisikia, sanduku la agano liwe mbele yako. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu atangulie mbele yako, akayanyoshe mapito yako, akasawazishe kila bonde, akaondoe kila mlima mbele yako. Ikawe hivyo katika jina la Yesu. Hatutaogopa mabaya. Ndio maana tunasema Bwana wetu ni ngome yetu na nguzo yetu, tumwogope nani? Yesu akiwa pamoja na sisi hakuna wa kutushinda, wapendwa. Sasa leo namkuta mpendwa hata anaogopa wachawi. Hebu tikisa jirani, muulize, hivi unaogopaga nini wewe? Mcheke jirani, mtikise kidogo huyo jirani. Mwambie wewe unaogopaga nini? Baba mwangalizi, saa 9 usiku mtu anapiga, mchungaji. Unaambia nao,
Mchungaji, hapa nyumbani kwangu kuna bonge la bundi. Eti saa 9 usiku. Mtikise jirani mwambie wewe iko ogopa kidogo.
Tikisa mwingine, wewe iko ogopa kidogo.
Bundi mtu anaogopa.
Tembea na Bwana, sanduku la Bwana liwe mbele yako. Mwingine anapiga simu usiku, mchungaji, unamuuliza, anasema mchungaji,
Yani naona bonge la mjusi hapa nyumbani kwangu. Unamuuliza, nimesikia vibaya au nasema kweli nini?
Mjusi mchungaji. Unamuuliza sasa, mjusi ndo anakufanya unipigie simu saa 8 usiku?
Anasema mchungaji, mjusi mwenyewe, mjusi sio mjusi, mamba sio mamba. Hivi kweli jamaa? Mtikise jirani mwambie acha kutusumbua wewe.
Tikisa mwingine mwambie acha kutusumbua wewe jirani. Tikisa mwingine mwambie beba sanduku la agano wewe. Tikisa mwingine mwambie sanduku la agano wewe. Sanduku la agano liende na wewe. Haleluya. Sanduku la agano likiwa na wewe hautaogopa chochote na hakuna kitakachokuzuia kwenye malengo yako. Hebu sema ninakataa malengo yangu kufia njiani, lazima nifike Kanaani. Sema ewe Yona, ondoka mbele yangu kwa jina la Bwana. Alafu sema amina. Yes. Joshua anaambiwa hapa mtatoboa, mto ndio huo umejaa, meli hamna, pantoni hamna, mashua hamna, mna nini? Wanasema tuna sanduku la Bwana. Mungu anaambia bebeni sanduku, watu wote kaa nyuma sanduku, sanduku litangulie mbele. Uwepo wa Bwana ndio kila kitu wapendwa. Tunza uwepo wa Bwana, tembea na uwepo wa Bwana, palilia uwepo wa Bwana, koleza uwepo wa Bwana, kaa uweponi, kaa uweponi, kaa uweponi. Jambo la kwanza, sema tena amina.
Namba mbili, namba mbili, namba mbili, namba mbili, namba mbili. Pointi zangu ziko nne. La kwanza, sanduku la agano litangulia mbele. Namba mbili, namba mbili, shirikiana na makuhani au shirikiana na kuhani wako. Andika pointi namba mbili mzee. Shirikiana na kuhani wako.
Shirikiana na kuhani wako. Shirikiana na kuhani wako.
Ujumbe wangu unasema namna ya kuvuka vikwazo. Namna ya kwanza kuvuka kikwazo, Bwana atangulie mbele yako, sanduku la agano liwe mbele yako. Namna ya pili ya kuvuka kikwazo, shirikiana na kuhani wako. Hebu wote tuseme kushirikiana na kuhani.
Sema kwa nguvu, kushirikiana na baba wa kiroho. Sema tena kwa nguvu, kushirikiana na baba wa kiroho. Alafu muulize jirani, wewe baba yako wa kiroho ni nani? Hebu muulize huyo anayelala, mtikise kidogo huyo anayelala huyo. Muulize wewe, kuhani wako, mchungaji wako ni nani? Baba yako wa kiroho ni nani? Hebu nyosha mikono kwa baba mchungaji, mwambie baba ubarikiwe. Mwambie baba utunzwe. Mwambie baba ulindwe. Mwambie utunzwe.
Baba mwangalizi, Mungu akutunze baba.
Mungu akupe maisha marefu. Mama mwangalizi, Bwana awatunze. Hebu piga makofi mazuri kwa kazi njema hawa.
Wana wa Israeli wanaambiwa mnataka kuvuka, anasema wanaambiwa haya, chukueni sanduku, tangulizeni mbele.
Swali langu kwenu, waliotangulia kukanyaga maji walikuwa ni raia au walikuwa ni makuhani? Waliobeba sanduku wakaambiwa wayakanyage maji na kisha maji akaachia njia, walikuwa ni watu gani? Makuhani ni watu waliowekwa na Mungu kusimama mbele ya watu kuiwakilisha mbingu na ufalme wa Mungu. Lakini wakija mbele yenu wanamwakilisha Mungu, wakienda mbele za Bwana wanabeba watu wanawapeleka mbele za. Kwa lugha nyingine, makuhani ni kama mediators, ni watu ambao wanasimama katikati ya Mungu na watu wake. Na waambiaga kanisani kwangu, jamani, ni kweli wote tumeitwa katika wito wa wokovu, ndio, lakini hatufanani. Na waambiaga kabisa hivi, we nione tuna wembamba huu, nione tuna ufupi huu au urefu huu, pamoja na yote nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho, kulingana na wito ambao mtu amepewa, hatufanani.
Angalia jirani, muulize, umemsikia Kabuta? Hajanisikia vizuri, mpe mkono, mwambie how are you, how are you, how are you, how are you. Mpe mkono, mwambie how are you, mtikise huo mkono namna hii.
Mwambie baada ya ibada na zawadi yako nione. Mpe mkono, mwambie baada ya ibada na zawadi yako nione. Alafu ole wako mpige chenga ya mwili wewe. Mungu anawaambia makuhani wabebe sanduku, halafu atangulie mbele, na anawaambia watu wote kaeni nyuma ya makuhani. Makuhani wamebeba sanduku 1, 2, 3, 4, wanajaribu na wao wanaenda kwa imani, wanakanyaga maji namna hii, ndio wanaona maji yanaanza kuachia. Wanaambiwa haya, sogeeni mbele, wanasogea hatua pili, wanaambiwa sogeeni mbele, wanaenda hatua tatu, mpaka wakafika katikati ya mto. Mungu anawaambia simameni hapo. Halafu wanaposimama wanaambiwa sogeni pembeni kidogo. Wale makuhani wanasogea pembeni, halafu watu wanaambiwa sasa vukeni. Makuhani kaeni hapo kwanza, kwa sababu mkiondoka maji yatarudi. Kaeni hapo mpaka watu wavuke. Hebu piga makofi kwa wachungaji wote. Inua mkono juu, sema Bwana awabariki wachungaji. Sema Bwana awalinde makuhani. Haleluya. Yaani mbinu ya hawa watu kuvuka kizuizi cha mto Yordani ili wafikie asali na maziwa ya kule wanapoenda, makuhani watangulie. Makuhani washirikishwe, makuhani watangulie, wayaoge hayo maji, wakae pale mpaka watu wavuke. Wakishavuka ndio wao waende. Kuna mambo rafiki, wewe shirikiana na wachungaji wako utatoboa. Kuna mambo mimi nikitamka tu kwa washirika wangu mambo yanamalizika, hata kama sijafunga. Nasema katika jina la Yesu, hicho ulichokisema imekuwa na imemalizika. Sijajiita kwenye hii kazi na shughuli nyingi za kufanya na huu ujana, jamani, ningekuwa na vitu vingi vya kufanya. Naomba niwaambie, kama kuna kazi nzito ni hii ya huyu baba hapa. Wale wanaosemanga wafanye kazi za serikali alafu waje wastafie kwenye uchungaji, wanadhani ndio kuna kupumzika. Mimi nawashangaaga sana. Mimi sina tatizo na mtu aliyeitwa, kila mmoja kwa majira yake. Tatizo langu ni wale ambao wanasema nikapumzikie kwenye uchungaji. Naomba nikwambie, hakuna kazi ngumu kama ya wachungaji ya serikali. Mimi ni mtumishi wa serikali, naenda kazini asubuhi, narudi saa 9, saa 10 nimemaliza. Lakini kazi ya uchungaji hainaga muda. Wakati mwingine saa 9, saa 8 unaowaombea wenyewe wanakula, wewe uko kwenye maombi unamikesha, wao wako wanabadilisha TV, hawana habari. Tikisa jirani, mwambie uchungaji ni shughuli my friend. Mtikise huyo anayejikausha, mwambie uchungaji ni shughuli my friend. Tikisa mwingine anayejikausha, mwambie uchungaji ni shughuli my friend.
Haleluya. Mimi wakati naoa nikamwambia Mungu, mimi nimemaliza form 6, niko single completely, single and comfortable. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, degree yangu ya kwanza, single and comfortable. 3 bila. Miaka inaisha niko hivi, sio kwamba sioni, nayaona. Nilikuwa na malengo, nikasema Mungu, mimi sitaoa haraka. Nitaoa nitakapomaliza chuo, nifanye kazi kidogo, nijiwekeze 1 2, nifanye 1 2 3. Ndio malengo niliyokuwa nayo. Kwa hiyo sikuona haraka ya kufanya booking mapema. Booking ya miaka 8 9 sio booking. Kama kuna
Kijana yuko huko na booking ya miaka 5 6, piga chini mwanangu katika jina la Yesu. Na mwingine unamuuliza, wewe miaka 5 unachumbia kitu gani? Sasa mchungaji bado namsoma soma. Unataka PhD ya huyo mwanamke au unataka nini?
Mtikise jirani, mwambie acha kutuzingua wewe. Muone vile. Lakini hayupo humo ndani.
Haleluya. Kwa hiyo nikamaliza chuo kikuu single. Wakati naenda Bible school ndio nikakaa nikapiga mahesabu, nikasema Bible school 90% ni wanaume, 10 wanawake. Kwa hiyo Bwana atanitokea kati ya hao 10 wa Bible school. Alafu nikagundua katika 10% walioko Bible school ya wanawake, 90% au 10 tena wote ni wachungaji.
Nikamwambia Bwana, mtumishi wako yuko mahali hapa, nikumbuke na mimi.
Jambo moja nikamwomba Mungu anipe mke ambaye ana moyo wa kichungaji. Na aliponipa mke wangu nikasema nitakayechumbia ndio huyo huyo naoa. Sitaki mambo ya ubeberu, mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Mambo ya kukosa mbingu kizembe. Uchawi sina, zaka natoa. Hivi nakosa mbingu kwa sababu ya vitu vya kijinga namna hii?
Tikisa jirani mwambie nimekataa, nimekataa, nimekataa.
Haleluya. Nilipomwona Loveness ndio mke wangu.
Sikio nikaa nazungumza naye.
Kaambia sasa Loveness straight, mimi bwana
nataka kuoa na wewe unaweza kuwa mke wangu.
Unasema straight, tukawa tunazungumza namna hiyo. Akasema sawa. Nikamwambia lakini mimi ni mchungaji. Hivi ninavyoongea na wewe na wito wa kichungaji, sina kanisa wakati huo, lakini nina wito wa kichungaji. Kwa hiyo naomba uelewe, utaolewa na mchungaji, uko tayari? Akaniambia niko tayari. Nilipomaliza, wakati nasoma chuo kikuu, baba mwangalizi, nilikuwa na kagari fulani na kakibarua fulani. Kwa hiyo nilipokuwa naenda Bible school nikasubmit kila kitu, nikakosa hata nauli ya kuendea Bible school, ikabidi niende mahali. Begi lenyewe nilienda kupewa na mama yangu mzazi. Degree ninayo, nimefungia kila kitu chini, nikasema niende kwenye shauri la Bwana. Kwa hiyo nilikuwa na picha fulani ya aina ya mke ambaye atanichukulia vile nilivyo, ataniangalia vile nilivyo, asiangalie hali yangu ya sasa, aone ile potential iliyoko ndani yangu na akubaliane na mazingira yangu yote, kwa sababu hii kazi hatuendi kwa maslahi. Akaniambia haina shida. Nikasema hivi huyu ataweza? Hapo ninaongea naye, nimeshaongea na mchungaji, ni baba yangu amefariki, nimeongea na mama yangu, mama, hivi kuna ukoo hapa fulani unaofahamu? Akaniambia eh. Nikamwambia naona moyoni mwangu namtokea kumpenda binti wako fulani, natamani niende kuzungumza naye, una neno kwenye ule ukoo? Kwa nazungumza na mamangu kirafiki, sijazungumza na Loveness. Akaniambia mwanangu, wale ni wacha Mungu, wanampenda Mungu. Akaniuliza binti mwenyewe ni yupi? Nikamwambia yule fulani anavaa miwani. Akasema okay, haina shida, Bwana akutangulie. Sasa saa hiyo sijamuona Loveness miaka muda. Kwa hiyo hiki ninachokwambia niliongea naye kwenye simu. Bwana Loveness, 1 2 3. Mimi naenda Bible school, kuna 1 2 3. Kazungumza. Akasema sawa. Ilikuwa ni usiku saa 5 naenda kwenye maombi. Jambo lile lilikuwa limenikamata, nikamaliza naye nikaendelea na maombi yangu. Baada ya pale, baba mwangalizi, nikaenda kuhubiri mahali. Halafu ndo naenda Bible school. Nikasema hivi kweli naenda Bible school sijamwona mchumba mwenyewe?
Haiwezekani.
Nikahubiri siku za mwanzo, zile siku zingine baba mwangalizi huwezi amini, nikatoroka mkutano. Tikisa jirani mwambie siri yako, siri yako, siri yako, siri yako. Tikisa jirani mwambie siri yako.
Baba mwangalizi, vijana una mambo.
Kwa hiyo tukapanga wahubiri pale, mimi nikachukua za kwangu za mwanzoni, alafu nikawaachia wenzangu za mwishoni. Nikamwambia jamani, na dharura naenda Bible school Jumatatu, lakini ndani ya hizo siku mbili kuna kitu lazima nikakione. Nikafunga safari, nikatoka Morogoro, Arusha, Arusha mpaka Manyara. Nikafika kumsalimia mama, nikamwambia mama, 1 2 3 tulishaongea, sasa leo tuna ugeni mzito wanakuja hapa nyumbani, tuonane nao. Ni muda sijamuona, lakini nimeshaeleza kile kitu ninachokifeel kutoka moyoni mwangu, na kesho kutwa naenda Bible school. Baba Yule mtoto akaenda kumwaga mama yake, akaruhusiwa, akaletwa pale nyumbani, kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kinajulikana. Lakini sijamuona siku nyingi. Anavyoingia mama si akampeleka saluni kwanza kabla ya kuja. Alivyoingia namna hiyo, nilipofika pale nikamwangalia, nikasema huyu ataweza mama mchungaji kweli huyu? Tafsiri yangu ya wakati ule, mnanielewa? Tukakaa tukazungumza pale, akaondoka, akaambia ubarikiwe. Moyoni mwangu hofu ya ujana na ile picha ya uchungaji, nikasema sidhani kama ataweza. Nikasema kuanzia leo namfuta moyoni na zangu Bible School, Bwana atanitokea tena, kwa sababu nilimtafsiri vile kwa muonekano wake kwa haraka. Nikaenda Bible School, nikajifungia Bible School, nikatulia kule, nikaendelea kusoma. Baadaye akawa anatuma na message wa salamu, ila yeye hajui nilidhamiria kumwacha kimya kimya kama vile alivyofanya nani, kama Yusufu. Mwambie jirani, lakini siri yako. Haleluya. Nataka niwaonyeshe ugumu wa huduma ya kichungaji. Kwa nini hayo yote yalikuwa yanatokea? Nilikuwa najaribu kuwaza ile picha ya kichungaji, halafu na mtu mwenyewe nilivyomtafsiri kwa nje. Siku moja nikamwambia mke wangu, Mungu ananiambia tulitoe ile gari, ndio gari pekee tulilo nalo. Tulitoe lote, tuuze, tusichukue hata 10, ikajenge kanisa. Hatuna gari lingine. Tukalitoa, tukauza kila kitu, hatukula hata 10, tukaenda kujenga kanisa. Siku nyingine nikamwambia mke wangu, nataka nikujengee nyumba. Akasema amina. Nikaenda nikakusanya hela milioni 28 za kwanza, nikamwambia hizi hapa. Wakati tunajipanga milioni 28, Mungu anasema nazitaka zote, usitoe hata 10. Nikamwambia mke wangu 1 2 3. Mwambie jirani, mama uchungaji kazi. Mtikise jirani, mwambie uchungaji kazi. Gari limeenda milioni 28, sina nyumba, sina kiwanja. Nikaenda nikazitoa zote. Bwana akanitokea tena, nikaja nikapata hela zingine tena, si milioni 7, akazitaka mwenye nazo zikaenda. Zikaja si milioni 15, akazitaka mwenye nazo zikaenda. Zikaja si milioni 6, akazitaka mwenye nazo zikaenda. Jamani, wasema ya kwamba wito wa kichungaji una gharama. Kwa hiyo unapoona mtu anaitwa na amejiachilia mbele za Bwana na amejitoa kikamilifu, uelewe anapoomba mbele za Bwana Mungu anasikia dua zake. Sema tena amina. Kwa hiyo una jambo, nenda kwa Baba, mwambie Baba, kama makuhani walikanyaga maji wana wa Israeli wakavuka, nina Yordani imesimama mbele. Hebu nyosha mkono mwambie Baba, nyosha mkono mwambie Baba, Mungu akutunze. Shirikiana na kuhani wako, mweleze, usife na tai shingoni. Kuna kitu ambacho unaweza ukasafa wewe, lakini huyu akatamka kwa wepesi, mambo yakamalizika. Kuna watu hamuelewi, mna mgodi, yaani uko na mgodi alafu unakufa njaa. Angalia jirani, mwambie mshirikishe baba na mama, mwambie washirikishe mema na yote. Haleluya, haleluya. Jamani, wachungaji wetu wana neema ya Bwana. Washirikishe mambo ulionayo, changamoto ulionayo, vuka na kuhani wako. Mimi na shuhuda nyingi za HIV kutoka kwa watu, na shuhuda za watu ambao walikuwa hawashiki mimba wameshika kwa kuombewa, na shuhuda za watu waliopata kazi ni nyingi, hatuwezi kuzieleza. Huyu baba na huyu mama wana shuhuda nyingi. Usife na shida yako mwenyewe, shirikisha kuhani wako. Sema tena amina. Kaa vizuri na kuhani. Una tatizo kazini, waeleze. Mimi nafundisha chuo kikuu. Siku moja mwanafunzi mmoja, jamani, chuo kikuu haupewi matokeo kwamba jamani matokeo yametoka, Hanington Kabuta 72. Matokeo yakitoka inakuwa published kwenye internet. Kila mmoja anaingia kwenye service account yake. Mwanafunzi mmoja akaenda, kaambiwa matokeo yametoka. Kawasha kompyuta kaingia, kakuta somo la kwanza C, somo la pili D, somo la tatu E, pale chini E, mwishoni pale remarks discontinue. Kadisco chuo. Akamfuata mchungaji akamwambia, baba, huko kimeumana. Nini? Nimefeli kiwango cha kufukuzwa chuo. Yule kijana alikuwa na akili, alielewa nguvu ya mchungaji wake. Akaambia baba, akamuuliza, kwa hiyo unasemaje? Akasema nimekuja uniombee. Nini nikuombee? Vyovyote vile utakavyoona. Mchungaji akamwambia piga magoti. Mchungaji akaweka mkono, akamwambia Bwana,
Najua wewe unaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hayawezi. Katika jina la Yesu, tenda muujiza kwa kijana huyu. Hapo akaambia kijana, toka kaangalia matokeo. Kijana akaenda akawasha kompyuta. Pale kwenye C anakuta B, pale kwenye E anakuta B baba, kwenye D anakuta A. Kwa wewe ambao hauelewi matokeo ya chuo kikuu yanatokaje, unaweza usielewe. Yaani Mungu anaenda kufuta matokeo yaliyochapishwa, anaweka mengine kwa sababu ya dua tu ya mtu mmoja. Unaweza kusemaje hapo? Hebu inua mkono juu, sema mchungaji, mchungaji, mchungaji. Haleluya. Mshirikishe kwenye tabu yako, mweleze kwa wazi wote, lakini wakati mwingine pia mshirikishe kwenye mema. Na wapongeza watu wa Samaria, leo tunaenda kuweka wakfu gari. Kwani usipige makofi ya kutosha tena? Mpe jirani mkono, mwambie ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Wa kushoto na wa kulia mwambie ubarikiwe. Haleluya. Hivi ndivyo unavyotakiwa kushirikisha mkufunzi wako katika mema, sio tu zile simu za changamoto. Simu zingine, mchungaji, Mungu amenitokea, naomba akaunti yako ya CRDB. Hii gari nimekuja hapo nje wazee, hiyo gari unaiona. Baada ya kukatoa kale kagari kamoja ambako kalikuwa nimekaa nacho kadogo tu, nikatoa Japan. Mwaka jana mtu mmoja akanipa Volkswagen ya milioni 18. Ni ndogo jamani? Nauliza, ni ndogo? Gari yenyewe nadhani nilitoa ya maana, nilitoa paso tu. Paso ya milioni 7. Nikaja kupata Volkswagen mwaka jana Januari ya milioni 18. Hiyo Suzuki nimepaki hapo nje, ni mshirika mmoja tu ya milioni 24. Hapo kagari unakaona milioni 24. Miezi miwili iliyopita mtu mmoja ananiambia, mchungaji, chukua kaka Suzuki kapige injili. Jamani, amina. Naomba niwaambie, fanyeni kazi na wachungaji wenu, semeni tena amina. Bwana kubariki unavyofanya hivyo. Bwana kubariki unavyofanya hivyo. Bwana kubariki. Kuna thawabu katika kutumika na mchungaji wako. Fanya hivyo, fanya hivyo. Bariki nyumba ya mchungaji, bariki maisha yao, bariki watoto wao, bariki chochote chao, waombee, kuwa nao karibu. Kuna neema ya kufanya hivyo. Haleluya, haleluya. Nimeiona neema kubwa sana inayoshuka kwa watu wanaofanya hivyo. Kuhani wako akitangulia mbele yako, akakaa na wewe, mkaomba pamoja, mkashikamana pamoja. Nataka nikwambie, wawili ni bora kuliko. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo, jambo la tatu na la mwisho kwa leo, wakati mtu wa keyboard unasogea. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo, jambo la tatu na la mwisho kwa leo, jambo la tatu na la mwisho kwa leo. Kumbuka miujiza ya nyuma aliyokutendea Mungu. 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 Pointi ya kwanza nimesemaje? Tanguliza sanduku la agano mbele, kwa maana ya kwamba Mungu aende mbele yako. Pointi ya pili nimesemaje? Mshirikishe kuhani wako ayakanyage maji pamoja na wewe, ikiwezekana aende mbele yako. Pointi ya tatu nimesemaje? Kumbuka miujiza ya nyuma aliyokutendea. Miujiza hiyo ikutie moyo, ikufariji, ikwambie aliyotenda jana na hata leo hata kama Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda, anatenda hata. Haleluya. Mungu anawaambia Joshua, vuka na hao watu. Wana wa Israeli wanaenda, wanafuata nyuma makuhani. Makuhani wanasimama pembeni. Angalia hapa kilichotokea, angalia hapa ninapomalizia. Makuhani wanasimama pembeni, wale watu wanapita, wanapita. Wakuhani kusimama pale, wale wachungaji kusimama pale, ndio wameblock maji, wameyazuia maji. Watu walipomalizika, Mungu anamwambia Joshua, chagua watu 12 miongoni mwa hawa watu. Mungu sasa, Joshua akawachagua, anawaambia waende pale waliposimama makuhani. Wakaenda, wakaambiwa chukueni mawe 12. Wakachukua mawe 1, 2, 3 pale katikati ya mto, wakaambiwa tokeni nayo nje. Wakatoka nayo nje yale mawe. Walipofika nayo nje, Mungu anaambia makuhani watoke. Makuhani walipotoka tu namna hii, maji yakarudi, wakaendelea na safari. Joshua akauliza Mungu, haya mawe nayapeleka wapi? Mungu
Hayo mawe kawekeni kichuguu pale mtakapoishi. Wakaondoka na yale mawe, wakaenda wakaweka kichuguu, wakakusanya wakakusanya, yakakaa pale. Akauliza nini maana yake? Joshua akaambiwa, watoto wenu wakiwauliza hiki kichuguu, mawe haya maana yake nini? Waambieni haya mawe tuliyatoa mto Yordani wakati Mungu ametuvusha kupitia sanduku lake. Kwa lugha nyingine, Mungu alitaka wakumbuke miujiza aliyowatendea nyuma, kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Hebu mpigie Yesu makofi. Hivi wewe kweli hujawahi kutendewa jambo na Mungu hata lolote? Hapana. Mungu amekutendea jambo. Katika hilo ulilonalo unalolipitia saa hii, kumbuka ule muujiza wa nyuma. Kuna mahali Mungu alikuponya, kuna mahali Mungu alikuinua, kuna wakati ulikuwa unadaiwa hela ukodi, Mungu akatokeza hela ghafla, ukashangaa umepata. Yule aliyetenda hata kwenye hiyo changamoto ulionayo anaweza akakutokea pia. Simama juu, simama juu. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Jesus, Jesus, Jesus. Malengo yako yatatimia katika jina la Yesu. Chochote ulicho nacho hakitakufa njiani kwa jina la Yesu. Malengo yako yatatimia katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, funika macho ukiwa umetulizana. Jesus. Najua Bwana anatengeneza njia,